Niendelee kuwaomba kuitunza amani ya taifa letu la Tanzania, tukiamini ya kwamba haya tuliahidiwa katika jimbo letu la Ilongero, haya tuliahidiwa Singida vijijini, haya tuliahidiwa katika taifa letu la Tanzania hayatotimia kama tukiwa hatuko kwenye amani. Sasa wanaweza wakatokea watu ambao wanataka kuwapushi vijana wa Kitanzania kwenda kuharibu amani katika taifa lao la Tanzania. Hilo vijana wazalendo, mama zetu na baba zetu, tusikubali asilani abadan amani ya taifa letu la Tanzania ikatomaswa tomaswa, ikavurugika, ikivurugika, hatutoweza kukaa kama hivi kwa amani. CCM oye! Na wito wangu wa mwisho ni kwa wazazi wote katika taifa letu la Tanzania. Sisi ndio tumezaa wazazi. Watoto wanaotukana kwenye mitandao ya kijamii ni watoto wetu. Watoto wanaohamasisha vurugu ni watoto wetu. Watoto wanaozunguka vibaya vibaya huko na kutukana ni watoto wetu. Wanasema asiyefunzwa na mamaye atafunzwa, asiyefunzwa na mamaye atafunzwa. Katika siku hizi mbili tukae na watoto wetu tuwakumbushe namna bora kuendelea kutunza amani na kuendelea kuheshimu mamlaka katika taifa letu la Tanzania. Ndugu zangu, kwa upendo kabisa napokwenda kumaliza, ndugu yetu Gulamali ni mtu makini, ni mtu mpambanaji, ni mtu mwajibikaji, ni mtu wa msaada, ni mtu ambaye haendi kutafuta kitu bungeni, anakwenda kupambana na changamoto zetu sisi watu wa Ilongero. Ni mtu ambaye amejitoa tangu miaka yote kuhakikisha anasimama na jamii ya watu wa Singida, jamii ya watu wa Tanzania. Nyinyi wenyewe mnajua, mnakumbuka, ndugu yetu hajawahi kususa. Amekuwa kwenye chama chetu kwa kipindi kirefu. Amekuja 2017 kuomba ridhaa, akaheshimu chama. Akaja 2020 kuomba ridhaa, akaheshimu chama. Tukampe kura za kishindo kuonesha kwamba ni mtu sahihi kwa wakati sahihi, ili tuende tukapate maendeleo na tukapae kwenye maendeleo. Tarehe 29 tumbebe. Naweza mkasema tayari tumeshashinda uchaguzi, lakini niwaambie bado hatujashinda uchaguzi kwa sababu bado hatujatangazwa washindi. Sasa siku mbili zilizobaki ni siku za kuhakikisha tunaendelea kupita mtaa kwa mtaa, tunapita chocho kwa chocho, tunapita chumba kwa chumba, ikiwezekana kitanda kwa kitanda, ikiwezekana uvungu kwa uvungu, kuzitafuta kura za chama chetu cha Mapinduzi. Ndege Basima anapoingia kwenye shamba mavuno tunapata. Uongo kweli? Uongo kweli? Tarehe 29 Basima huyu tumtume tupate mavuno kwenye afya. Uongo kweli? Tumtume Basima huyu tupate maendeleo kwenye elimu. Uongo kweli? Tumtume Basima huyu tupate maendeleo kwenye barabara. Uongo kweli? Tumtume Basima huyu tupate maendeleo ya mtu mmoja mmoja Ilongero. Mtu makini, mtu mahiri, mpambanaji, ninamleta kwenu.
Kufuatana na ilani ya Chama cha Mapinduzi, tuna kila sababu ya kujivunia na kumpigia kura Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu anatudai mengi. Kweli uongo? Sisi hapa kazi yetu ni wakulima na wafugaji. Hatutaki jengo zenye gorofa, hatutaki maflyover, hatutaki vitu kama hiyo. Shida yetu afya, elimu. Tukipata elimu nzuri, afya, tukipata barabara, zana za kilimo, sisi anatutosha alhamdulillah. Huku mjini nyinyi tutawalisha mpaka mtachoka, na nchi za jirani pia. Tunashukuru sana kwamba Serikali ya Chama cha Mapinduzi imetuletea ruzuku katika mbolea na kilimo. Kwa niaba ya wananchi naomba nikushukuru. Asanteni sana kutufikiria, kwa sababu ilani ilipokuwa inapita na wewe ulikuwa mjumbe, ulikuwa pale. Nimalizie kukuomba pale ambapo tutapata fursa, sisi tunachoomba tupate gari za kusafirisha wagonjwa. Kata tunazo 21. Katika kata hiyo waganga wanaenda kulala Ilongero mjini, hawana nyumba. Ni kweli uongo? Sisi tunakuomba chonde chonde katika vikao za taifa, za halmashauri ya taifa, uweze kuongelea hiyo neno kwamba wana Ilongero waganga pamoja na walimu tunaomba tuweze kupata nyumba za hawa watumishi wa serikali ili waweze kutuhudumia. Sisi wana Ilongero tunaomba mtuangalie kwa jicho za huruma jamani. Shida yetu ni hizo tu. Ungeatimiza hiyo basi sisi tukishakuwa na chakula kizuri tunachambua karanga. Kazi yetu ni hiyo tu, ngoma, kuchambua karanga, au uongo? Nimalizie kuwaomba wananchi wa Ilongero pamoja na wananchi wote wa Tanzania, wananchi tutokeze, tuende tukapige kura, turudi nyumbani, tukae na watoto wetu, tule ugali au bwabwa.
Ninamleta kwenu diwani wetu, mama yetu mpendwa, Mwana Moshi, akiwawakilisha madiwani wenzake walioko chini. Ninamwombea kura za kishindo yeye mwenyewe, ninamwombea mbunge wetu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi sana kwake. Walioko mbele, ninawaombea kura za kishindo, kura zitakazojaa kwenye viboksi ili wakawaletee maendeleo katika jimbo letu la Ilongero.
Jimbo la Ilongero oye! Ndugu zangu wana Ilongero, ndugu zangu wa kutoka kata 21, niko mbele yenu mwenye kata ya Mrama. Ninaomba kura zangu binafsi, ninamwombea kura Basima, ninamwombea mama yetu mpendwa kabisa, Mama Samia Suluhu Hassan, kura za kishindo.
Kabla ya kufunga kampeni zetu, niwaombe tarehe 29 tujitokeze tukapige kura kwa wingi, lakini tuhamasishane. Mama muhamasishe baba, baba muhamasishe mtoto. Kila sehemu tuendelee kuhamasishana ili tupate kura nyingi za kishindo 139,000. Baada ya kusema hayo, nimefunga rasmi kampeni katika jimbo letu la Ilongero. Oye!